Jeshi la Polisi Mkoa Mjini Magharibi linapenda kuwafahamisha wananchi kwamba hali ya usalama katika mkoa wetu ni shwari na tulivu. Hii ni kutokana na mashirikiano mazuri kutoka kwa wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 2024 tunatarajia kuwa na sikukuu ya Eid el-Fitri ambapo inategemea kuandama kwa mwezi. Kutokana na umuhimu mkubwa wa sikukuu hiyo, Jeshi la Polisi Mkoa Mjini Magharibi linapenda kuwataarifu wananchi kwamba limejipanga vyema kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yote ikiwemo viwanja vya sikukuu, kuimarisha usalama barabarani, doria na misako mitaani pamoja na maeneo mengine ili sikukuu hizo zisherehekewe kwa amani na utulivu. Ndugu wanahabari, katika kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao, Jeshi la Polisi Mkoa Mjini Magharibi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama watafanya doria misako katika maeneo mbalimbali kwa muda wote wa kipindi cha sikukuu ili kuimarisha ulinzi na usalama. Aidha, kutakuwa na askari wa kutosha kwenye viwanja vya sikukuu pamoja na kuimarisha doria za magari, doria za pikipiki, doria za miguu. Vile vile kutakuwa na kikosi cha mbwa na farasi ili kudhibiti matukio yote ya uvunjifu wa amani. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Mkoa Mjini Magharibi linaomba wananchi wanapotoka majumbani kwenda kwenye viwanja vya sikukuu kuhakikisha kwamba hawaondoki wote ili kuimarisha usalama wa nyumba zao na kuepuka kuwavisha watoto wao vitu vya thamani. Watoto kutembea peke yao, kuzurura ovyo, kuchelewa kurudi nyumbani, kwenda kwenye kumbi za starehe, kwani kuna baadhi ya wananchi hutumia mwanya wa sikukuu kuvunja nyumba na kuiba, kupora vitu mbalimbali pamoja na kuwanyang'anya mali zao. Hivyo tunawataka wananchi kuwa makini wanapokwenda kwenye sikukuu ili kuepuka kufanyiwa vitendo hivyo. Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu kuwa viwanja vya sikukuu vitafunguliwa saa 12 za jioni na kufungwa saa 4 za usiku. Hivyo tunawataka wananchi kufuata sheria na taratibu za muda wa kufunguliwa na kufungwa kwa viwanja hivyo ili kuepuka usumbufu pamoja na vitendo mbalimbali vya kihalifu. Aidha, tunawataka wamiliki wa kumbi za starehe pamoja na wamiliki wa mabaa kuhakikisha kwamba ifikapo saa 6 kamili usiku baa na kumbi hizo zinafungwa isipokuwa wale wenye leseni za night club tu. Mara baada ya muda huo hatutegemei kuona shughuli hizo kuendelea, na atakayekwenda kinyume na maelekezo hayo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa usalama barabarani, baadhi ya barabara zitafungwa kwa muda kwa kipindi cha sikukuu za Eid el-Fitr. Barabara hizo ni barabara ya Ng'ambu Polisi hadi Kariakoo, barabara ya kwa Biziredi hadi Kariakoo, barabara ya Kibanda Hatari hadi Kariakoo, barabara ya Roundabout Miembeni hadi Kariakoo, barabara ya Maisara hadi Mnazi Mmoja, barabara ya Baraza la Wawakilishi la zamani hadi Magazeti, barabara ya kwa Mzee Mwinyi hadi Bosnia. Pia kutakuwa na askari wa kutosha katika barabara zote muda wote wa sikukuu ili kudhibiti madereva wazembe wasiotaka kutii sheria za usalama barabarani. Hivyo tunaomba madereva wa vyombo vya moto ikiwemo magari, pikipiki, bajaji na vyombo vingine vya usafiri kuwa na tahadhari wanapoendesha vyombo hivyo kwa kuzingatia sheria ili kuepuka ajali. Aidha, tunawataka madereva kuwa waangalifu wanapoendesha vyombo hivyo ikiwemo kuwa na sifa za kuingia barabarani kwa kuwa na leseni za udereva na kuhakikisha vyombo vimepasishwa. Aidha, Jeshi la Polisi halitosita kumchukulia hatua kali za kisheria atakayekwenda kinyume na sheria za usalama barabarani. Vile vile tunawaasa vijana wenye tabia ya kuendesha vyombo kwa mwendo mkali na kupiga misele, yaani drifting, kwenye barabara ikiwemo eneo la Michenzani, barabara ya Fumba, Fuoni, Uwanja wa Ndege, Amani, Mwera, Bububu na barabara nyingine kuacha tabia hiyo. Vile vile tunawaomba wananchi kutotumia magari yasiyo rasmi au yasiyosajiliwa kwa ajili ya kupakia abiria, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria na kuhatarisha maisha. Magari ya mizigo na keri hayaruhusiwi kubeba abiria. Wito. Jeshi la Polisi Mkoa Mjini Magharibi linatoa wito kwa wananchi kusherehekea sikukuu hiyo kwa amani na utulivu, na sikukuu isiwe ni chanzo cha kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani ikiwemo wizi, uporaji, unyang'anyi, udhalilishaji na unyanyasaji wa kijinsia, kwani kuna baadhi ya watu hutumia sikukuu hiyo kama ni chanzo cha kujipatia kipato kwa njia isiyo halali. Hivyo Jeshi la Polisi Mkoa Mjini Magharibi Linapenda kuwafahamisha wananchi kwamba limejipanga vyema na halitosita kuwachukulia hatua kali za kisheria kwa wale wote ambao watajihusisha na viashiria vya uvunjifu wa amani iliyopo nchini. Onyo. Jeshi la Polisi Mkoa Mjini Magharibi linatoa onyo kali kwa yeyote atakayejaribu kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani au kutumia sikukuu hiyo kufanya vitendo viovu pamoja na kujipatia kipato kwa njia isiyo halali, kwamba tutamkamata na kumchukulia hatua kali dhidi yake ili iwe fundisho kwake na kwa wengine wenye tabia hizo. Jeshi la Polisi Mkoa Mjini Magharibi linawatakia wananchi wote sikukuu njema. Eid Mubarak. Asanteni kwa kunisikiliza.